Umesikia huyo jamaa saa yako na masiwa.
We, hata usiseme.
Na alitoa doa.
Eh?
Alitoa doa.
Si aliuza shamba ya nini? Sister yake ndo.
Oh, mwenye alikufa.
Eh. Si brother yake alikufa ndiye akauza shamba ya nini? Alinyang'anya sister yake shamba.
Nimesikia saa hii anatembea na simu sita kwa mkono.
Eh. We, hata nasikia anataka kuenda kuishi Karen.
Eh.
Halo.
Hey, Exodus.
Ah, sasa bwana.
Ah, Exo.
Mambo.
Mko salama?
Hey, tuko salama.
Exo bana.
Mko fiti?
Eh, tuko
Eh.
Na sasa mmenikalia kwa mlango kama kanjo bwana.
fiti maze.
Shida ni gani hii sasa?
Hata wewe ndio tulikuwa tunakungojea.
Kamiti.
Sasa mnaningoja kwa mlango bwana. Sasa si unapiga hata simu unaambia mtu mnakuja bwana.
Ah, Exodus.
Hatuna hata simu jo.
Eh?
Mbona sasa umechange tu mara moja?
Usikuwe hivyo Exo.
There's what we call you have to give me a prior notice.
Eh,
Exodus,
You get me?
Exo.
jamani.
Prior notice before you come and visit me. That's how things are done.
Sisi hata ni ka meeting tu tulikuwa tunataka tukue na wewe.
Sasa hivi vitu zimechange bwana. Vitu zimechange. We don't do things casually the way we used to do. Sasa hivi we do things with standard.
Sasa kuna simu tatu kwa mkono jo
Yaani
Maisha inabadilika, hata maji sasa hivi tunakunywa ya chupa bwana.
buda. Imagine hey.
huyu ndio yule alinini alifungua WhatsApp group tumsaidie wakati alikuwa mgonjwa.
Satani. Si ndio?
WhatsApp si tulikuchangia jo buda.
Mulinisaidia sasa hivi niko nayo. Sasa that's two different scenario. Mna get? Mulinichangia lakini right now I have.
Unajua shida ya watu.
Hmm?
Ukiona mwenye amevaa koti ni kama wale watu wanasaa wingi nyuma.
Kwa hivyo anaona ni kama ameingia class nyingine
Okay. Si eti
Huyu ni anajifanya ni
amenunua shati.
sijaingia class otherwise nini liwaleta hapa ndio tusiingie kwa maneno mingi.
Exodus. Wacha nikwambie kitu moja. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua kama unavuka mto usichome hiyo daraja yenye umevuka nayo mto. Juu utahitaji. Si wenye unatudharau saa hii.
Sasa nyinyi ndio daraja.
Exo.
Hey!
Hey.
Nyinyi ndio daraja.
Exo.
Macho wewe na huyu wewe na Oches wewe nyinyi ndio daraja.
Yaani hivyo ndio vile unaongea.
Exo.
Kama nyinyi ndio daraja nitachoma na niingize hiyo daraja ndani ya maji. Kama nyinyi ndio daraja nitachoma na niingize ndani.
Unasikia vile anaongea?
Exo unaweza ongea hivyo. Unajua tumetoka wapi si watatu. Wewe unajua tu.
Sasa tumetoka wapi? Si mtafute pesa. Mbona sasa hivi nikishapata pesa ndio sasa hivi mnanikujia hapa eti nini nini nini? Mbona ni kama sikuwa na pesa mlikuwa mnakuja kwa mlango yangu?
Sio ndio jamaa juzi alikuwa analala njaa na wakakuja kabisha hadi kwako.
Imagine.
Nikilala njaa mlikuwa mnakuja kwa mlango yangu.
Sulibisha kwa huyu jamaa.
Nilibisha mara ngapi?
Mpaka hata nilimhost wakati alikuja.
Nilibisha mara ngapi?
Macho ndiye alikuita akakuoa.
Nilibisha kwa Macho mara moja. Macho tangu usikie nimepata pesa unakujanga kwangu hapa sasa hivi asubuhi kila siku unanock mlango yangu kitu gani? Sasa hivi mnanikalia kwa mlango ni kama niko na deni yenu.
Haya.
Sofa ya Macho inakujua saa hii. Isha kuzoea sofa yake. Si alikuwa analala hapo kwa sofa daily.
Aliye juu mngojee chini.
Hawa watu wa bank
Sawa.
Ah, twende.
wananisumbua. Mnitokee kwa mlango bwana, nataka kuingia.
Sasa meeting umesemaje?
Ah, twende, wachana naye. Kaa na
Meeting gani?
Si meeting inafaa tu
maringo yako.
Bwana meeting sasa sitaki bwana. Meeting yenye mnaniletea nikishakuwa na pesa.
Ah, achana na yeye bwana. Nadhani hizo pesa zitaisha.
Endeni bwana. Mfuata
itaisha jo.
Unakula na wanawake itaisha madhe.
mnanusa pesa ya mtu ni kama nyinyi pia mlinisaidia. Hata siingii kwa nyumba. Muende huko. Mnakuja hapa kwa mlango yangu kuangalia sijui nini. Mnakuja hapa eti tukutane mkutano. Mkutano ya nini? Ya suspender.
God have mercy upon us.
Sasa niko na pesa. Sasa niko na pesa bwana, pesa ndio rafiki yangu. Hata mkienda niko na pesa. Oya, niko na pesa.